Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa anajivunia mafanikio yake kwenye mziki licha ya kuwa mashabiki wengi wanasema kwamba Hamisa haujui kuimba, Hamisa mziki ungeacha, na kuna siku moja waliweza kutoa listi ya wasanii ambao watakiwa waache mziki mara moja. Hamisa pia alikuwemo, kwamba huyu hawa wanaimba lakini hakuna mapokezi yoyote ambao wameshayapata. Hakuna watu ambao wanawafuatilia sana kwenye mziki wao, kwa sababu wana force kuingia kwenye fan, wana force kuingia kwenye mziki wakati mziki hauwataki, na wasema kwamba sio kila mtu ambaye unajisikia kwamba unaweza ukaenda studio kuimba utapokelewa vizuri. Licha kuwa watu wanamwambia Hamisa hajui kuimba, hajui kufanya nini, lakini yeye anajivunia sana. Na Hamisa shaye kusema kwamba yeye mziki wake si kwa ajili ya biashara, ila yeye anafanya kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Ndio maana hujui kumuona ametangaza show, ametangaza si tour, ametangaza nini, manake yeye anafanya mziki kama kitu ambacho anakipenda. Yaani mziki ni sehemu yake ya maisha, kwamba mimi napenda mziki, kwa hiyo acha mimi nijaribu kuimba. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anaimba, lakini si kwamba ndio kazi ambayo anaitegemea kama walivyo wasanii wengine. Yeye yupo anaimba, lakini hategemei mziki kwa 100% ndio utakaomsaidia kulisha familia yake na kuendesha maisha yake. Yeye ana Mobeto Stylish, yeye ana duka la nguo hilo tunafahamu, anafanya mambo ya fashion, ni mtu ambaye pia ana endorsement nyingi na vitu tofauti. Vile vile mambo ya video vixen huwa sometime anahusika. Kwa hiyo mziki anaupenda tu. Sasa leo bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuwasanua mashabiki zake kwa mwaka 2022, mwaka ukiwa umebakiza siku kama 11, inshallah Mwenyezi Mungu akitusaidia tukafika salama, tunaenda kumaliza kabisa. Ukiwa umebakiza siku 11 ameweza kutoa hapa watu ambao wameweza kusikiliza nyimbo zake kwenye Boomplay. Idadi ya watu, idadi ya streams ambao wamesikiliza nyimbo zake kwenye Boomplay, na hapo unaona kabisa amesikilizwa sana, na nchi ambazo zimeweza kusikiliza nyimbo zake ni nchi tatu kwa sana. Tunasema most streamed countries ni Tanzania, Kenya na Nigeria. Unaona kabisa Hamisa licha ya kuwa wanamuona ni wa kawaida, lakini kuna watu nchini Nigeria wanaomfuatilia sana. Watu wanachukua kwamba Hamisa ni mtu wa kawaida, lakini kuna watu ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo nchi ya kwanza ambayo imeongoza ni Tanzania ambako anatokea, lakini nchi ya pili ni Kenya. Wamestream sana nyimbo zake, wamesikiliza. Lakini nchi ya tatu ni Nigeria. Hamisa Mobetto ameweza kupost hiyo kwenye Insta story akionyesha akifurahia, akiwaambia mashabiki zake, jamani, tumesikilizwa sana Nigeria tumesikilizwa, Kenya tumesikilizwa, lakini vile vile Tanzania tumesikilizwa. Na wimbo ambao umesikilizwa sana ni Ex Wangu Remix, ndio wimbo ambao kwake Hamisa Mobetto umesikilizwa mno, umesikilizwa sana sana. Lakini hapa amekuja ametoa idadi ya streams ambao wamesikiliza. Streams ni milioni 1.4, milioni 1.4 kwa mwaka 2022. Lakini kuna listeners 211,000 plus, 221,000, okay. Lakini vile vile kuna hours streamed ni 67.4. Hao ndo wamesikiliza 67.4, 67.4K. Nyimbo ambayo imeongoza ni Ex Wangu. Of course Ex Wangu ilitembea sana, ilienda viral. Ilitembea sana kwa upande wake. Hamisa Mobetto ndo nyimbo ambayo inaweza kawa na views wengi YouTube, kwa sababu ilitembea of course, ndio maana hata hapa imekuwa ndo nyimbo pekee ambayo imebe streamed sana kuliko nyimbo zingine zote za Hamisa Mobetto. Kwa licha ya kuwa mnamcheka, lakini yeye anajivunia mafanikio yake ambayo anakuwa anayapata. Akasema kwamba hivi ndivyo tulivyosikilizwa Boomplay kwa mwaka huu 2022. Asante sana Mobetos, asante sana Boom Birds, asante sana Boomplay Recap 2022, hashtag Boomplay Recap 2022, Artist Recap 2022 Boomplay. Huyo ni Hamisa Mobetto. Mnamsema hajui kuimba, yeye anafurahia mziki wake. Mnamsema Hamisa wewe hujui kuimba, yeye anakwambia hivi hivi ndivyo anavyofurahia, hata mnicheke mnizomee, lakini mimi nakwambia mziki ninaupenda, mziki uko damuni, siwezi kuuacha. Kwa hiyo Hamisa anajitahidi sana, anafanya vizuri.
Na taratibu tu hivyo hivyo, kwa sababu hata mkimtukana vipi, yeye anapata pesa kwenye ishu zingine, hategemei mziki kwa 100%. Unajua tofauti na mtu ambaye yeye kaweka nguvu zake zote kwenye mziki, yani kila kitu anategemea mziki, alafu mziki wenyewe unakuwa haumtaki. Lakini Hamisa anafanya kitu ambacho anakipenda, ndio maana ameweza kutoa hati ya listi ya kwamba nimesikilizwa sana, nimesikilizwa sana katika nchi tofauti tofauti ikiwemo Kenya, ikiwemo Tanzania, lakini vile vile Nigeria. Kwa Nigeria kule na mashabiki wa kutosha Hamisa Mobetto. Msee mkaona anapata mashabiki wengi nje akienda kupiga show na Hamisa Hamisa, kumbe kwa sababu tu watu wanamfuatilia. Hamisa ni mtu mkubwa jamani. Hamisa si mtoto wa kimchezo mchezo. Huyu kuna mwingine hapa kwenye hii video yake ambayo aliwahi kuposti anasema kwamba Hamisa, wewe hujui kuimba, ila tu unalazimisha na unabebwa na ustaa ulionao, lakini kiukweli mziki wewe haukupendi, ni bora ungefanya vitu vingine kabisa na mziki ukaachana nao dada. Yaani mziki si sehemu yako, mziki si sehemu yako, kwamba analazimisha tu, lakini mziki haumkubali, mziki haumwelewi, kwa ni bora ukafanya vitu vingine. Unasema kwamba video nzuri unagharamika sana, lakini sasa ndo hivyo, sauti yako haiendani kabisa, si sauti ya kuimba we dada, kwamba sauti yake si ya kuimba. Sawa, video inakuwa ni kali, lakini sauti yake sasa ikitoka inakuwa si ya kuimba, ni sauti ya kubembelezea shemeji yetu akiwa ndani na si ya kuimba. Hivyo hivyo tu, yeye anakwambia hamna shida, si shida zake, si shida zake. Wasimamia Hamisa nampenda tu hivyo hivyo, hata kama watu wanamcheka kwenye kuimba. Na nyie muimbe kama mnaona ni virahisi, si rahisi kama mnavyofikiria. Wasa kwamba Hamisa go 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 go. Maoni hapa kwenye hii video ambayo aliweza kuposti video ya Mlua ambayo ilitoka hivi karibuni, na sasa hivi inafanya vizuri kule kwenye pande za YouTube. Wanamwambia Hamisa hajui kuimba. Unapenda mziki lakini mziki haukupendi. Unajilazimisha lakini mziki haukupendi. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile mambo ni moto. Hamisa katukana. Ise bana, mimi sio na maoni, nisiwe mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, basi alama kengele, uguse mara moja, maana hapo unakuwa ume turn on notification. Sisi kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kwa taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa mobu zaidi. Chao. Mimi Kerry, Mr Updates.